Kwanza nataka kuongelea maandamano yenye ilifanyika, yenye sisi kama Gen Z tulikuwa tunadhani tunaenda maandamano without knowing that kuna magoons walinunuliwa wakalala hapo city wanatuongoja sisi innocent people. Hii tunataka kusema dharani ya kwamba kwa maandamano kulikuwa na innocent people, na innocent people ilikuwa sisi watu walikuwa na bandera, na wale wenye wakukuwa na bandera, those were thugs, thieves and terrorists. Yani walikuwa na mavisu na wengine walikuwa na maguns na mapanga. Na shanga country gani hii tuko? Hii ni kitu tunataka kucondemn, na CS Murkomen atoke nje clearly na tuambie sisi kama Gen Z tulikosea wapi, ndio maana tulikuwa tunapigwa live bullet. Sisi sio makondoo, sisi sio giraffe, sisi sio buffalo tuuliwe kama nyama. Na hii tunataka kuambia Murkomen, incompetent leaders like Murkomen ndio wanaharibu nchi yetu ya Kenya. Hakuna CS wa interior anasema ya kwamba mtu akikaribia police station shoot to kill. It means sahi hata mtu akifanyia kitu mbaya huwezi enda police station, utapigwa risasi.
Odong' ariyo kende, ariyo gi kende. Ariyo gi kende.
Hawa ndio watu Ruto ameweka kama ma CS. Hawa ndio watu Ruto anabudu. Na CS Murkomen amesema ya kwamba ata protect police fraternity, na hii ndio kitu sisi kama wananchi tunashangaa, nani atatuprotect? Nani atakuprotect?
Tumejipanga ndugu saa hii.
CS ana protect mapolisi, Ruto ana protect mapolisi.
Tumejipanga tu.
Wewe kama mwananchi, nani atakuprotect? Ndio maana tunajiprotect kivyetu. Polisi akileta ujinga, gonga ngumi, gonga ngumi kwa criminal. Polisi na raia, hakuna ubeste hapo, hakuna urafiki tuko nayo na mapolisi, hakuna. Polisi hawezi ua innocent protester, then analeta matako yake, anasema alikuwa anachunga mali ya mtu. Enda town, ona venye vitu zimeibwa town, then unaniambia town kulikuwa na mapolisi kama sio thugs. Mapolisi wenyewe wanaungana na wezi kuiba mali za watu. Mapolisi wanaungana na wezi kuiba mali za watu. Kama mapolisi walikuwa town, kwa nini vitu za watu ziliibwa? Kwa nini? Nao watu business owners in this country ni Wakikuyu, hapo tusidanganyane. Business owners ni Wakikuyu ndio wamebeba economy ya Kenya, na then hao ndio munawaibia.